Waheshimiwa wabunge, kabla hatujaendelea, juzi kulikuwa na fainali za Under 17 na Mheshimiwa Rais alitoa usafiri wa ndege na hamasa ili timu yetu iweze kupata ushindi. Kwa bahati mbaya, mpira una matokeo machungu, hatukufanikiwa. Lakini pamoja na hayo, kuna wabunge walijiunga na msafara huu kwenda Morocco. Wabunge hawa wote hawana vibali vya ofisi ya Spika kutoka nje ya nchi. Kwa maana hiyo, natoa maelekezo kwa katibu, wabunge wote waliosafiri bila kibali cha Spika au ofisi ya Spika waandikiwe barua za kujieleza kwa nini wamevunja kanuni za kibunge na kutoka nje ya nchi bila kibali cha ofisi ya Spika. Pamoja na nia njema iliyokuwepo, taratibu za kibunge lazima zifuatwe. Katibu wape siku 4 kuleta majibu yao, na pale wataposhindwa, hatua za kikanuni za kinidhamu zichukuliwe dhidi ya wabunge wote waliokwenda Morocco bila kibali cha ofisi ya Spika. Waheshimiwa wabunge, tuna kundi lingine la utoro ndani ya bunge. Mtu anakuja asubuhi, ana verify, anaondoka, anakwenda nyumbani kwake. Anakuja jioni, ana verify, anaondoka, anakwenda nyumbani kwake. Huu ni utoro vile vile. Kuna wengine wanachukua nafasi ya kutokuwepo, lakini wenzi wao kuwasainia kwenye karatasi zetu za manjano kujifanya na wao wapo. Yule anayesaini tunamjua, wanafahamika, na yule anayesainiwa anafahamika vile vile kwa ni mtoro. Hao nao vile vile tuwachukulie hatua za kisheria za kikanuni. Kuna wabunge wengine yote hayo hawafanyi, lakini ndani ya bunge hawamo. Huo ndio utoro uliokithiri, kudharau mamlaka ya ofisi ya Spika na kudharau wananchi waliotuleta humu ndani. Kuanzia Jumatatu hatutegemei haya kufanyika tena, na ofisi ya katibu ina uwezo wa kumtrace kila mbunge alipo kwa signal za simu. Ukiwa Songea, katibu anajua uko Songea, na hata ukizima simu za sasa hivi bado zina emit signals. Kuna mbunge anaomba kibali ofisi ya Spika, anakwenda jimboni, lakini anakwenda nje ya nchi, na sijui anavuka vipi kwenye viwanja vyetu vya ndege kwenda nje ya nchi bila vibali vya Spika. Hata ukiwa nje ya nchi, ofisi ya katibu ina uwezo wa kujua uko nchi gani kwa signal ya simu yako. Na waziri wa mawasiliano anatusaidia kutrace. Tunafanya utu na heshima, lakini sasa imeelekea utovu wa mahudhurio ya bunge yamepungua, yamezidi sana. Chief Whip, moja majukumu yako ni haya, kuhakikisha nidhamu ndani ya bunge, sio kwenye mijadala tu, pamoja na mahudhurio ya wabunge ndani ya bunge. Nikuombe sana. Najua mawaziri mna vibali vyenu maalum, lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, haipendezi waziri ana ziara na naibu waziri ana ziara kipindi hicho hicho. Wapeane zamu, moja baki ndani, moja ende kwenye ziara. Na haya maelekezo yalishatolewa siku nyingi na Mheshimiwa Rais, mahudhurio ndani ya bunge ya mawaziri na ya wabunge. Kwa hiyo upande wa mawaziri, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ila kwako wewe pamoja na mamlaka inatoa vibali, lakini tungependa sana kuona naibu kama hayupo, waziri wake yupo, au kama waziri yupo basi waziri hayupo, naibu wake awepo bungeni asikilize mijadala ya wabunge kuweza kujibu na kusaidia wananchi wetu kutokana na kero zilizokuwepo. Katibu.
Maswali ya kawaida.
Maswali ya Waziri Mkuu, Ofisi ya Waziri Mkuu, Mheshimiwa Saleh Mbwana Mhando.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Kilindi naomba swali namba 508 sasa lipate majibu ya serikali.